Hal tushtaratu niyatu lisawm, je, kuna shurutishwa nia kwa ajili ya saum? Hiyo ndio itakayokuwa darasa yetu ya leo katika mfululizo wa darasa zetu zinazohusiana na hukumu za saum. Al-Imamu Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala katika Nailul Awtar, ambayo tumesema kitabu hiki ni sharhi ya kitabu kinachoitwa Muntaqa al-Akhbar. Kitabu Muntaqa al-Akhbar kimeandikwa na babu yake Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kitu Muntaqa al-Akhbar min ahadithi Sayyid al-Akhyar, zilizochujwa katika habari kutokana na maneno na hadithi ya bwana walio bora Abul Barakat Al-Majd Ibn Taymiyyah, anaitwa jina lake aitwa Abdus Salam, sababu Sheikhul Islam ni Taqiyuddin Ahmad, jina lake ni Taqi, lakabu yake ni Taqiyuddin, kunia yake ni Abul Abbas, jina lake anaitwa Ahmad, na baba yake anaitwa Abdul Halim, na babu yake anaitwa Abdus Salam. Na wote hawa walikuwa ni katika wanawazuoni wakubwa wa Kiislamu, ila yeye amewazidi wazee wake katika shuhra na ilmu na jihad fi sabilillah, katika kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Al-Majd ibn Taymiyyah kwenye kitabu chake Al-Muntaqa ameweka mlango, anasema babu wujubi niyyati min al-layli fi al-fardhi duna an-nafli. Babu wujubi niyyati min al-layli fi al-fardhi duna an-nafli. Kisha akaitaja hadithi ya Ibn Umar. Ibn Umar yani Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab ameipokea hadithi hii kutoka kwa dada yake ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, naye ni Hafsa bintu Umar ibn al-Khattab ummul mu'minin. Yeye amepokea kutoka kwa mume wake ambaye ni Mtume wa Allah tabaraka wa taala sallallahu alayhi wasallam, annahu qala man lam yujmi' as-siyama qabla al-fajr fala siyama lah, yule ambaye hakuikusanya saumu, yani hakuazimia na kunuia kufunga kabla ya alfajiri, fala siyama lah, basi hana saumu huyo. Fala siyama lahu, basi hana saumu. Hadithi hiyo maitaja, anasema rawahu al-khamsa, yani wamepokea Tirmidhi na An-Nasa'i, kabla yake Abu Daud na kabla ya Abu Daud Ahmad wameipokea hadithi hii, lakini kauli ambayo iko sahihi zaidi, maneno haya ni mauqufu, yani ni kauli ya Hafsa na si kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini baadhi ya wanawachuoni wameisahihisha hadithi hii marfu'an. Al-Imam Ash-Shawkani Muhammad bin Ali rahimahullahu ta'ala, yeye katika maelezo yake anasema wal hadithu fihi dalilun ala wujubi niyya, na hadithi ndani yake yani ushahidi juu ya uwajibu wa kuilaza au kuipitisha nia usiku, tabyiti niyya, ala wujubi tabyiti niyya, juu ya uwajibu wa kuipitisha usiku nia, kwa sababu bata yabitu albaituta maana yake ni kupita jambo katika wakati au katika sehemu ya usiku. Bata haina maana ya kulala, kwamba bata amelala, bali usiku umempitikia mtu akiwa mahali fulani, kwamba bata sahira Wabata naima, amekesha hali ya kuwa, au amepitikiwa na usiku hali ya kuwa ni mwenye kukesha, au amepitikiwa na usiku hali ya kuwa ni mwenye kulala. Kwa hiyo bata inakuwa ni mtu mahali usiku umempitia hapo. Kwa hiyo kuipitisha nia katika wakati wa usiku, wa iqaiha fi juz'in min ajzai llaili, na kuitusha hiyo nia, kuipitisha nia katika sehemu miongoni mwa sehemu za usiku, kwa maana nia yako ya kufunga iwe kabla ya tului alfajri. Na kwenye msimamo huu dhahaba ila dhalika Ibn Umara wa Jabir ibn Zaid ibn Yazid wa min as-sahaba والناصر والمؤيد بالله ومالك والليث وابن أبي ذئب ولم يفرقوا بين الفرض والنفل. Hao wote tuliowataja msimamo wao umeelekea kwenye jambo hilo kwamba lazima nia ipitishwe wakati wa usiku, lakini wao wanasema hakuna tofauti baina ya nia ya saumu ya faradhi na saumu ya sunna. Ama wanawachuoni wengine katika masahaba na tabi'in kama vile Abu Talha, kadhalika Abu Hanifa na Shafi na Ahmad bin Hanbal na wengineo, wao wanasema kwamba nia iliyo ya wajibu kupitisha wakati wa usiku ni nia ya fardhi, ama nia ya sunna hata wakati wa mchana mtu anaweza akanuia kufunga. Kama ni saumu ya sunna, basi hata wakati wa mchana. Na wanatoa ushahidi wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Siku moja alikwenda kwa ahli zake akaulizia kwamba kuna chakula. Alipoambiwa hakuna chakula, akasema fa inni saimun, basi mimi ni mwenye kufunga. Akawaambia mimi nimefunga leo, lakini kwa maana kwamba kingekuwepo angekula. Kile alipoambiwa kwamba hakuna, basi pale pale akaweka nia ya kufunga na akawaambia ahli zake. Kwa hiyo saum ni lazima iwepo nia ndani yake. La yasihu saumu illa binniya, saumu haitasihi isipokuwa kwa nia. Ni mamoja saumu hiyo ni ya faradhi au ni saumu ya sunna. Kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema innamal a'malu binniyat, hakika hapana vingine, kusihi kwa amali zote ni kwa kuzingatiwa kwa nia. Hakika hapana vingine, kusihi kwa amali. Hapa kuna sharti ya siha. Kwa hiyo innamal a'malu, hakika hapana vingine, kusihi kwa matendo, binniyati, ni kwa kuzingatiwa nia. Hadithi ni muttafaqun alayhi, maarufu, inafahamika, hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Na hii ndiyo kauli ya jumhur ulama kama alivyonukuu baadhi ya wanawachuoni, na Ibn Qudama akanukuu ijma' kwamba wanawachuoni wote wanaeleza hivyo. Tayib, kwa hiyo saumu lazima nia iwepo, na nia ni lazima ipatikane wakati wa usiku. Kwa hadithi nyingine ambayo pia vile vile imekuja kwa lafzi kama lile, lakini imetofautiana kidogo, imekuja man lam yubayyit siyama qabla alfajri fala siyama lah, yule ambaye hakuilaza saumu kabla ya alfajiri basi hana saumu. Yani kwa maana hakulala na saumu kwa kuwa hakuweka maazimio ya kufunga wakati wa usiku, huyu atakuwa hana saumu. Lakini tumesema kwamba hadithi hii ni mauqufu, na waliotilia nguvu kwamba hadithi hii ni mauqufu, kwa maana kusema mauqufu maana yake ni kauli ya sahaba. Hizi ni istilahati za watu wa ilmu ya hadithi. Mauqufu ni ile iliyoegemezwa kwa sahaba, na ikisema marufuu basi marufuu ni ile iliyonasibishwa kuegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umefahamu? Kwa hiyo waliotilia nguvu hilo ni al-Imamu al-Bukhari kwamba haya ni maneno ya sahaba na si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika al-Imamu Abu Hatim, kadhalika al-Imamu an-Nasai na Ad-Daraqutni na Abu Daud na At-Tirmidhi, wote wametilia nguvu hilo.
Baadhi ya wanawachuoni wanasema hata wakati wa alfajiri mtu anaweza katia nia au asubuhi, hapana vibaya. Na huo ndio msimamo au ndio kauli ya madhhabi ya Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alayhi, na yeye ametoa dalili ya hadithi kuhusiana na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Ashura. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia watu, man kana saiman falyutimma sawma, aliyekuwa ni mwenye kufunga basi na aitimize saumu yake. Waman akala, waman kana akal, hakusema man kana akila, waman kana akal falyutimma baqiyata sawmihi au falyutimma baqiyata yawmihi, na yule aliyekuwa ameshakula basi na aitimize baki ya siku yake, kwa maana ajizuie. Ilipoingia wakati wa mchana, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoa amri ya watu wafunge, kuna watu walikuwa tayari washakula, kwa anasema wale waliojizuia wakawa hawakula, kwa maana kwamba walikuwa wamefunga, basi waendelee na saumu, na wale ambao walikuwa hawajaweka nia ya kufunga wakawa wamekula wamekunywa na mengineyo katika mufattirat, basi wajizuie watimize iliyobakia katika siku. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, iko katika sahihi mbili kutoka kwa Salama ibn al-Akwa radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini kauli iliyo na nguvu ni kauli ya kwanza kwamba lazima saumu, nia ya saumu ipite usiku. Masala ya kuwa kuna dharura imejitokeza, mtu hakufahamu mathalan kuandama kwa mwezi ila wakati wa mchana, hadithi hii ndio ushahidi wake. Kwa maana kwamba mathalan mtu sasa hivi ndio ajua kwamba kumbe mwezi jana uliandama, basi itakuwaje? Tambua, jizuie, funga, itimize siku yako, wala haraja alayka. Ushahidi ni hadithi hii ambayo ni muttafaqun alayhi min hadithi Salama ibn al-Akwa. Lakini katika hali ya kawaida tu hadithi hii si ushahidi, bali hadithi inayosema man lam yubayit as-siyama min al-layli au min qabla al-fajri fala siyama lahu, ambayo ni kauli hadithi au khabari mawquf, ni ushahidi juu ya lile, nastanisu bihi. Kadhalika hadithi nyingine zinazotajwa zinakuwa ni ushahidi juu ya saumu za sunna.